Je, unataka kujifunza lugha mbalimbali za kigeni? Usijali. Jibu lako ni Zanzibar Opportunity Institute ZOI, kituo kinachofundisha lugha za kigeni, yaani Kijerumani, Kirusi, Kifaransa, Kichina, Kiitaliano na Kiarabu. Vilevile wanatoa kozi za kompyuta na wana darasa maalum la watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika Kiswahili. Wanapatikana Amani mkabala na uwanja wa Amaan Stadium. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0776 330 028 au 0672 705 353. Pia unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la ZOI Zanzibar. Hii ni ziara ya chuo cha ufundishaji wa lugha za kigeni chenye wataalam na wabobezi wanaozifahamu vyema lugha mbalimbali za kigeni. Si kingine bali ni Zanzibar Opportunity Institute ZOI. Ni ziara ya mwisho kwa mwaka 2022 na imekuwa ni kawaida kwa chuo hiki kufanya ziara hiyo kwa lengo la kuwapa elimu ya vitendo wanafunzi wake pamoja na kufahamu vyema vivutio vya utalii na historia ya nchi yao. Katika ziara hii wanafunzi, walimu na wakiambatana na wasanii Madebe Lidai, Rico Single na Baby J walitembelea shamba la viungo Kizimbani, yani Kizimbani Spice Farm, msitu wa Jozani na kumalizia katika eneo la Paje, ambapo huko wanafunzi walionyesha uwezo wao wa kuzungumza lugha mbalimbali za kigeni na vipaji walivyojaliwa, ikiwemo kucheza, kuimba na hata kuruka sarakasi.
Beautiful island of Africa, Zanzibar, oh Zanzibar. Beautiful island of Africa. Everybody's getting ready.
Kabla ya kusonga mbele, je, unataka kujifunza lugha mbalimbali za kigeni? Usijali. Jibu lako ni Zanzibar Opportunity Institute ZOI, kituo kinachofundisha lugha za kigeni, yani Kijerumani, Kirusi, Kifaransa, Kichina, Kiitaliano na Kiarabu. Vilevile wanatoa kozi za kompyuta na wana darasa maalum la watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika Kiswahili. Wanapatikana Amani mkabala na uwanja wa Amaan Stadium. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0776 330 028 au 0672 705 353. Pia unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la ZOI Zanzibar. Hapa ni katika shamba la viungo Kizimbani. Ni miongoni mwa sehemu inayoingiza pato serikali kutokana na upekee wa kuwa ni moja ya kivutio cha watalii wengi wanaotembelea Zanzibar, unaosababishwa na uwepo wa mashamba ya viungo mbalimbali. Ndiyo maana safari ya kuranda ndani ya shamba hili huitwa Spice Tour, yani ziara viungo. Wanafunzi wa ZOI walifurahia na kujifunza jinsi viungo vinavyopandwa, kupaliliwa hadi kufikia hatua ya kuvunwa na kuwa tayari kwa matumizi, huku wengine ikiwa ni mara yao ya kwanza kushuhudia baadhi ya miti ya viungo husika. Baadhi ya viungo vinavyopatikana katika shamba hili ni mdalasini, karafuu, pilipili manga, tangawizi, vanila na vinginevyo.
Yeah. Ooh, ooh, open your heart to let your spirit free. You can hear the marimba band playing sweet, sweet melodies.
Kutoka Kizimbani Spice Farm, safari hadi katika msitu wa Jozani. Kwa mujibu wa mwongozaji wa watalii, Anasema msitu wa Jozani unatarajia kuingia katika orodha ya misitu ya kimataifa kutokana na kuwepo kwa viumbe ambavyo havipatikani katika misitu mingine duniani, wakiwemo jogoo mwitu, kimapunju, chui wa Zanzibar na miti dawa kedekede.
Anyway, you have already arrived to Jozani National Park, and I want to give you some background, like the history of the Zanzibar Island first, is that everyone knows that this island ever been living under sea. The Zanzibar Island was a part of the sea. The land came up and the sea area went lower. This is the way how this island was formed. So I'm standing on something which was in the millions of years ago, it was living. Guys, my students, if you go to the sea, let's say today for swimming, snorkeling or diving, you could see very pretty creatures. We call them corals. Corals are like an animals living in the sea, and they normally have some kind of color. The color of the coral is given by the kind of algae living inside. These algae, we call them zooxanthellae. If these zooxanthellae are going to be released, what is going to remain is the hard thing, which is the shell or skeleton of the coral. We call them stone right now. So wherever you go and see these kind of things like stones, you need to know in here in Zanzibar, these things were ever been like kind of creatures living, which we call them what? Corals. We call them what? Corals.
Zanzibar, Zanzibar, beautiful island, the eastern side of Africa. The sounds of a cowhide drum pounding from a distant Tanzania. You can hear the marimba band playing sweet melodies across the land. Sweet, sweet melodies.
Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Everybody's getting ready.
Come across the sea.
Now is the time to sing and dance.
Ujamaa,
Ooh, open your heart to let your spirit free.
Ujamaa.
You can hear the marimba band playing melodies.
Sweet, sweet
Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa.
This is a mangrove forest. When you say mangrove, it means any kind of a tree, shrub that survive at the salt water. Over the world, there are two places. I mean, we have brackish water, also we have the salt water. In Zanzibar, we have only salt water mangrove. Here we have only three species. We have black one. I mean, no, we have the white, we have black, also the one has long root, that is the red mangroves. At all the mangrove contain full biodiversity. I mean, ecosystem, you can see different organisms, They depend each other to make symbiotic relationship or sustainable life for every organism. But also this is a special tree that use pneumatophore process, I mean a breathing root. They used to take the air through the root. The main function of the leaf to store the salt when the leaf contains too much salt. For down, if you look down, you see many crabs. So the crabs, they are vegetarian, they eat only young leaves. They eat seed, flower, plankton, seaweed, at all founded from the mangroves. But also the crabs support the mangrove, take fresh air. Why? Because almost the water come contain different waste. When the water's back, all the waste will stuck to the root. We see the mangrove can't breathe anymore. But the crabs make effort to eat them, the way to clean. So there we get symbiotic relationship. At all this, among of the hardest wood, good for furniture, building, making boards. Some species used for medicine and others. Generally in Zanzibar, we protect this kind of a tree because they protect the island against natural disaster like erosion, tsunami, big wind, current, amount of water, and so on. So they are very, very important. I mean, everyone has responsible to protect the nature life because the nature contain different species that they need them to survive.
Aidha, katika msitu wa Jozani kunapatikana miti ya mikoko ambayo ni mojawapo ya mmea muhimu katika ulinzi na uimara wa visiwa vya Zanzibar, kwani mmea mmoja wa mkoko una uwezo wa kufyonza maji kwa lita 2, kiasi cha kuweza kulinda uwepo wa kisiwa na kuliwa na maji ya bahari.
You can hear the marimba band.
Je, unataka kujifunza lugha mbalimbali za kigeni? Usijali. Jibu lako ni Zanzibar Opportunity Institute ZOI, kituo kinachofundisha lugha za kigeni, yani Kijerumani, Kirusi, Kifaransa, Kichina, Kiitaliano na Kiarabu. Vilevile wanatoa kozi za kompyuta na wana darasa maalum la watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika Kiswahili. Wanapatikana Amani mkabala na uwanja wa Amaan Stadium. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0776 330 028 au 0672 705 353. Pia unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la ZOI Zanzibar.
Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa.
Baada ya yote hayo, ndipo ukajiri muda wa wanafunzi kuonesha talanta zao kama utangazaji wa habari kwa kutumia lugha ya Kiingereza, kuimba, kucheza, kuzungumza lugha za kigeni kama vile Kifaransa, Kiingereza, Kihispania na vinginevyo vingi.
Hello, welcome to our special comedy show. The name of our comedy is Just a Coffee. I mean that we sell fake things but put them in original cover. So mostly welcome. Okay.
Hello, hello, hello. Welcome for sale, come for sale, come for sale. Get mobile phones of different models here. I have iPhone, Tecno, Samsung, Infinix, and others. But not that only, also I have smart perfume and body spray. They are almost last long and perfect smell in your dress. Hello, hello, hello. Welcome to the sale, welcome to the sale.
Hey, peace upon you.
I'm for you too.
How much does the phone cost?
10,000.
Okay.
What kind of phone do you want?
Phoenix.
Okay, it costs 35,000. Okay, give it. Our money. Thank you. Welcome. Hello, hello, hello. Welcome for sale, come for sale, come for sale. I get mobile phone of different models here. I have iPhone, Tecno, Samsung, Infinix, and others.
Hi, how much does this perfume cost?
What kind of perfume do you want?
This one.
It costs 50,000.
Oh, okay, handle it to me. And how about this machine?
Costs 70,000.
Okay.
Oh. Welcome. Hello, hello, hello. Welcome for sale, come for sale, come for sale. I get mobile phones of different models here. I have iPhone, Tecno, Samsung.
Hey, why did you sell for me empty box?
What do you tell me? Empty box?
Yeah.
Oh no, this is a phone. So what do you want? This is a phone.
I want my money.
Your money?
Yeah.
Okay, take your money. Take.
I go to report to police.
Okay, go, go, go. Don't. Hello, hello, hello. Welcome to the cell. Welcome to the cell. We have a beauty models here. We have a new models in Tanzania. Hello, hello, hello. Welcome to the cell. Welcome to the cell. Come for sale. Come for sale.
Hey.
Yes, what do you want?
You sold fake perfume. I got home and opened the box, but the bottle was filled with water, not perfume.
This is the original perfume.
No, that is just a bottle.
This is the original perfume.
No, I want my money.
Take your money. Everyone come here and tell what my money, my money. Okay, take your money.
I want my money.
Take your money.
Give me.
Okay, take. You see her money.
Give. So give me. Are you here? Are you here? What are you sell?
I sell a copy perfume and copy phone.
Why? This boy, he asked me, will you sell a fake things? Why? In the society?
This man, he don't know English, so he come here to disturb me.
It is true, you don't know.
I know English very well.
Why? You sell a fake things in our society. I am a police office. You must arrest her.
Yes, madam. Must arrest you.
Hello guys, we are not allowed to sell fake things in our society, okay? Thank
Thank you very much. Guys, I think the message is sent, and now I call upon the program which is called Freedom. This is a poem, I guess. We can now get to listen the poem about freedom. I don't know what's about freedom. The freedom has been lost. The freedom is available. I don't understand.
Hello guys.
My name is Najma Nasser.
My name is Sada Ali. My name is Suhaifat Hakim. We are students from
ZOI. We are here to present the poem about freedom.
Fear. We can't fear. We can't fear. We can't fear. Freedom cannot come today, this year, nor ever through compromise and fear.
I have as much right as the others fellow has to stand on my two feet and own the land. I tire so of hearing people say, take things, take their cause. Tomorrow is another day. I do not need my freedom when I am dead. I cannot live on tomorrow's bread.
Freedom is a strong seed planted in every kidney.
I live here too. I want my freedom.
Yeah, thank you. Hiyo ilikuwa ni poem, shairi. Jamani, poem ni shairi.
Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa muda umefika kufanya tathmini juu ya sheria mbalimbali kwa ajili ya kuainisha na kujaza mapengo ambapo itasaidia kuimarisha ustawi wa wanawake na watoto nchini.
The president also called for combined effort between government and civil society in educating members of the public on various laws with their attached punishment in a bid to reduce occurrence crimes within community.
Rais pia vile vile aliomba jitihada za pamoja baina ya serikali na asasi za kijamii katika kuelimisha wale washirika kwenye jamii kuhusiana na sheria mbalimbali pamoja na viambatanisho vyao vya adhabu katika kupunguza matokeo ya uhalifu ndani ya jamii zetu.
The head of state made a statement yesterday in Dar es Salaam during an event to mark 25 years since establishment of Tanzania Chapter of Women in Law and Development in Africa, WILDA.
Kiongozi wa nchi aliongea haya jana akiwa Dar es Salaam wakati wa tukio la kuadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwa chama kinachohusiana na masuala ya wanawake katika masuala ya sheria na maendeleo Afrika.
Thank you for listening us.
Je suis étudiant de langue française de ZOI.
Good evening. My name is Abdul Muttalib. I am a student of French in ZOI. Today, I'm here as a translator of English in his.
Tout d'abord, Dieu de nous accorder sa grâce, mais remercions également notre président Hussein Ali Mwinyi pour ses efforts à renforcer la paix et la sécurité dans notre pays, mais aussi pour avoir apporté le développement dans ce pays, surtout dans sa célèbre politique économique.
But first of all, for bestowing us his grace. But also let us thank our President Dr. Hussein Ali Mwinyi for his efforts to encourage peace and security in our country, especially for his famous policy of blue economy.
Aujourd'hui, je vais essayer d'expliquer les attractions touristiques qui correspondent à la politique du président d'économie bleue.
Today, I will try to explain about tourism, which corresponding to President's policy of blue economy.
Le premier de Zanzibar, c'est la plus grande ville de pierre vivant au monde et a été désignée la site du patrimoine mondial par UNESCO en 2000. Dans cette ville, il y a beaucoup de bâtiments historiques comme le Vieux Fort, la Maison des Merveilles, le marché de la Maison de Tip Tip, l'église anglicane et tout ça.
The first one, Stone Town, it is the largest Swahili living in Stone Town, or the Stone Town in the world, which was site by UNESCO in 2000. In this Stone Town, there are so many historical buildings such as Old Fort, the House of Wonder, Tip Tip House, the Darajani Market, Anglican Church, etc.
Le deuxième, la forêt de Jozani, qui agit comme un poumon pour Zanzibar. Dans cette forêt, il y a beaucoup de choses intéressantes, mais le plus célèbre est voir un singe rouge colobe de Zanzibar, en Swahili Kimapunju, qui se trouve seulement à Zanzibar.
The second one is Jozani Forest, which acts as a lung of Zanzibar. In the Jozani Forest, there are so many things interesting, but the most famous one is Zanzibar Red Calabash Monkey, in Swahili Kimapunju, which was found only in Zanzibar.
Le troisième est de découvrir des plages de sable blanc brillantes, baignées par les eaux turquoises de l'océan Indien, comme la plage de Nungwi, Kiwengwa, Michamvi, Jambiani et la plage de Paje, où vous pouvez pratiquer des sports nautiques comme la natation, kayaking, le kitesurf, etc.
The last one is to discover the brilliant white sand beach, which lifted by turquoise water in Indian Ocean, such as Nungwi, Michamvi, Paje, Kiwengwa. That's where you can do water sports, such as like swimming, kayaking, and kite surfing.
Merci de nous avoir écoutés. Au revoir.
Thank you for listening us.
Hello, welcome to the Darajani Market site. Today we're going to talk about the short history of the sex of the life movement around the Darajani campus. They will learn more on the short history and how it was risen by various empires in town. Again, the student members will move in deeply to see the witness days get on. However, guys, we will move in much inside to the Darajani Market to see the old building that are working on and how that are demand. However, these guys will perform much. Indeed, this student will perform well and well understanding and of this area. I'm not alone, as you can see, I have my crew, so they can proceed to give you information about this moment. Thank you. Let's be together.
Thank you so much, studio. Hello. Hi. The situation looks very prominent indeed. Now we are at Kizimbani Spice Farm Media. They have been here for learning for staff agriculture activity, as you can view on the screen. By the way, students, they go in different area for gaining more knowledge about fruits, vegetable, plant and forest, and spice from their host. They will have few minutes here and they will go at Jozani Forest to get more lesson about forest. For that, let me give a co-reporter of Jozani Forest to get more information. Thank you.
Ali, and I am at Jozani Forest Site to bring your news on ZOI Study Tour. This is a language institute located at Amani Stadium. We're still moving on performing through different places. We started at Jozani, we started at Kizimbani Spice Farm. Indeed, we have species, habitat such as tortoise and red calabash monkey. We call them so because of four fingers with no thumb. Actually, the place gives much interest and the students have much pleasure in this tour. I can say that Jozani Forest or Jeka is the lead main source of income in the development. Thank
Hello, welcome all the viewers of ZB News. I'll start the headline of today. Local news. Dr. Al Hassan Mwinyi, President of Zanzibar, on his talk about the misuse of public funds. International news. Attack on a Russian bomber base, 3 dead. And also we have sport news. Argentina crowd is a winner in a FIFA World Cup 2022.
Good evening. Today is Saturday, 30 December of 2022. You will be with me, reporter Suhaila Suleiman. We can get us live and subscribe on our channel at YouTube. You can follow us on Instagram and also you can sign in on our Twitter. You can start with the local news. Dr. Ali Hassan Mwinyi on his talk about the misuse of a public fund in the State House of Zanzibar, Dr. Ali Hassan Mwinyi with the reporter after he had given the documents by Director of Anti-Corruption Authority, will join with our reporter Mirfat for the more information.
Thank you, Madam Suhaila. I'm Mirfat Ali. I here to reporter from State House. Dr. Mwinyi was in his against misuse of public funds. Director of Zanzibar Anti-Corruption Authority, ACP Makarani Ahmed Hamis, present document to the President Dr. Hussein Mwinyi at the State House. In the past few years, Africa has witnessed a new wave, some leaders to expressing commitment to fight corruption and all its effects. The new leader, like the President of Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, recognized that good governance is the key to fostering growth, economic and development. Sabotage and corruption, they are insidious natural on their effect and how they deter local and foreign investment. This causes democratic process and observed by human rights. But tackling corruption is not as easy because of harassment, harm political. Thank you for listening me. I'm come for ZB News.
Thank you, reporter Mirfat, for the wonderful and delightful information. We can continue with our local news report. Tourism has potential growth in a Zanzibar economic. On his tour, President of Zanzibar, Mr. Ali Hassan Mwinyi, to say at Kizimkazi the importance of tourism in economic development of Zanzibar. We can join with our reporter Fatma for the enlightenment.
Thank you, Madam Suhaila. Tourism has the potential growth of Zanzibar economy. Dr. Hussein Ali Mwinyi said that tourism is a great has potential to contribute the social and economic development of the country. Dr. Mwinyi made the statement last week at Kizimkazi Unguja South Region. When he made the losses of the Beach Resort Hotel, he said that tourism industry is one of the key priority to contribute in his government, considering it has potential to grow the country. However, he called the investors of tourism to utilize the local labor instead of foreigners because the country is a potential qualified. Thanks for listening to me. I'm come from ZB News.
Thank you, reporter Fatma, for the information. Also, we can continue with our international news. Attack on a Russian bomber base leaves 3 days. A Ukrainian drone has attacked the Russian base. The Russian base has attacked the Russian base by using of a drone. We can join with our reporter for give us information how the war is started.
Live by our YouTube channel, TBC Online, and also get all the latest news through our
Reporter Mwanaidi, welcome.
Thank you, Madam Sahla.
Instagram, Facebook, and Twitter pages at TBC Online.
On 24th February 2022, Russia invaded Ukraine in a major escalation of Russo-Ukrainian war, which began on 2014.
Prime Minister Kassim Majaliwa says the government will continue to improve services and infrastructure at the Muhimbili National Hospital.
The invasion has resulted in tens of thousands of deaths on both sides. It has caused Europe's largest refugees crisis since World War XI. Russia passed through Belarus. The president of Belarus, Lukashenko, allowed Russian army pass through his country. Russia started to invade Kiev, which is the capital city of Ukraine. Russia and then want to take Kharkiv, Luhansk, Donetsk, and Crimea. Thank you.
Thank you, reporter Mwanahawa. Also, we can join with our reporter Rahma.
Thank you, Ms. Suhaila. The security attitude attack on
Russia. Bomber base 3 days. Air defense system down, but failing debris, fatal wounded to the technical staff. The air defense says earlier this month, earlier on the airfield home to Dubai, the base lie about 646 kilometers northeast Africa. The Ukraine military admits officially long.
Halo, halo.
Thank you.
Maiki nyingine inafanya kazi.
Thank you, Reporter Rehema, for the wonderful news. Also, we can join with our commentator, Mr. Pablo.
Yeah.
So, Mr. Pablo, can I ask you a question? Can you elaborate some few things?
Yeah, sure.
Why the Ukrainian have ability to penetrate on a Russian land? This is the second time Ukrainian has attacked the Russian. So, why so?
What is going on is because we see that the USA and its allies have been provided some of the weapons, like a HIMARS weapon that is a long ranging. Then we see the frequent using of the drones, the kind of the drone like a Switchblade drones, CID drones, and kamikaze drones. This has frustrated the Ukrainian army nearby the Kharkiv city to try to strike the Eagle base. And then we see as Moscow has been told that they have a little bit casualties. But we heard that the President Zelensky has got a visit to the United States of America and was so far to ask for the missile air defense system known as HIMARS. This is how we can say that now Zelensky is trying to strike the Putin lands, but it's not working because we see the Russian army has been put back beside the Dnipro River on Kherson. Yes.
Okay, thank you. Also, I have another question. Why the president of Ukraine has not admitted that he's the one responsible for bomber?
Volodymyr Zelensky will not admit that he's in charge on attacking on Russian land, because we know that on the 2014, when the Russians they attack and take Crimea, there was what they have what we call the Minsk Agreement. On the Minsk Agreement, they limited that the Ukrainians are not in charge to strike Russian land, understand? And then when you see about this, why they attempt this, they say they invade Ukraine because they want to take Luhansk and Donetsk. That is the place that it has a large number of the people that are speaking Russia.
Okay, thank you, commentation, Pablo.
Thank you too.
Also, I can continue with our economic report. What did the COVID-19 pandemic affect the global development? The COVID-19, as we can see that it's the crisis that attacked on 2019. Also, this event was held on London that contained with the staff of WHO and a member of developing country and developing country. We have our reporter from the site who can tell us more information. Welcome, reporter Arafa.
Thank you for this opportunity. Hello guys. What does COVID-19 impact of global development? From the loss of education and impact of the businesses, jobs, and the flow for the financing and development, the economic scars for the pandemic will take time to heal. In light of COVID-19 development, financing backing ground from the European Union is the more important than ever. Much more importantly to know that the world was not doing enough for the sustainable development. Even before the pandemic, the existing gap in the financing achievement of the sustainable development and the sustainable development has been estimated around 2.5 trillion. The growth in development and emerging economic wars. However, the stability that reduces the number of the people extreme poverty. The recession caused by COVID-19 has reversed the process. Already have the sum 120.
Oh, thank you, thank you. It was amazing, guys. I have an advertisement kule, sio sehemu ya kubadilishia nguo, please.
Guys, all participants that you are just changing your clothes over there, stop that and use these toilets, please. Sio kule, ni huku. Huko, are we together? If you want to change our clothes, it's not there, but it's over here. I call upon Arabians here. Kuna Waarabu kidogo nataka watupe vitu. Hebu makofi kwao tafadhali. Clap for them please. Hey.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi munshil kainati ala ma shaaha wa bila mithlin hunaka khala. Nahnu talamidu fi madrasati ZOI hunaka amani. Huna nafalu atahiyatu ma asdiq. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أستاذ؟
Ana bikhair wa kaifa anta?
أنا الله كذلك. كم عمرك يا أخي؟
Ana yumkin 10 sanawat wa kaifa anta?
أنا عمري 18.
Kaifa amsaita?
أمسأت بخير اليوم، وكيف أنت؟
Bikhair wa kaifa ahluka?
أهلي هم بخير، وكيف أنت أهل بيتك؟
Ahli hum bikhair jayidan. Hal anta raaita huna Madebe Lidai?
نعم رأيت. نعم رأيت
Aina huwa?
هناك.
Inshallah. Shukran.
شكرا. أحسنتم ونشكركم باستماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Now the time for calling the drama, Baby Born. Are you ready? Step one if you are ready. Thank you. 1, 2, 3. You are warmly welcome. Play to them.
Everybody kiss me one. Kiss me two. Kiss me three. Thank you. Today is today. When someone says tomorrow is a liar, in front for your eyes, there is a me beautiful one. In this world so called Heart Muhammad, I am here as MC. I am very popular as a BBC. It is so nice when you look at me. I am so beautiful more than Ray. I am here for the sake of opening the program, so-called drama. So dear audience, be very attentive for listening and watching the nice performance from our actor, wasting your time. I would like to welcome, but are you ready for the show? Are you ready for the show? Then so dear actors, you are warmly, warmly welcome.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus...
Mom, Mom, please help me, Mom.
Oh my God, what is wrong with you?
Please, Mom, help me.
Are you okay?
Help me, Mom.
Are you okay?
No, help me, Mom, please.
Are you okay?
Help me, Mom.
What is your problem? Let me call your husband.
Me, Mom.
Hello?
Hello.
Where are you?
I'm the way to come at home.
Come at home, have a problem right now.
Okay.
Okay, be happy.
Okay.
Let's go to the hospital.
Mom, help me. Help me, Mom. Help me, please. Help me. Help me, Mom. Mom, help me. Help me.
Hey, doctor. Doctor, come.
Doctor, we need your help now.
Welcome.
Okay.
Here, in this room.
Help me, please. Help me.
Okay. Help her to lie.
Help me. Oh, help me.
Push. 1, 2, 3. Push. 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 Baby is going to come. Push. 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 Thank you, God. Thank you, God.
Congratulations, you have got a baby boy.
Oh my God. Oh, thank you, baby.
Don't cry, please, my baby. My baby must call it Zoe. Oh, my Zoe. Oh, Zoe, stupid to cry. Stupid to cry, Zoe. Thank you very much.
Huyo mtoto umtunze azidi kuwa Zoe. Naomba journalist waje mbele, tunaenda nje ya muda, hamna muda wa kupoteza. Please clap for them.
Hello viewers. Before dealing with anything, I would like to break the ice by the thanks our guardian to mark us to meet here today. Welcome to the documentary segment. Our topic today is blue economy. This is a famous policy. This is a famous policy named Dr. Hassan Ali Mwinyi. Yeah, the blue economy has its advantage and disadvantage. So right hand advantage of blue economy and the left hand disadvantage of blue economy. Name them advantage of blue economy.
Thank you, my co-presenter. In addition to that, there are so many advantages of the blue economy. But due to the time, I will explain only two points. First one, blue economy provides the knowledge about the people or islanders and the residents for about the blue economy provides the knowledge for residents and islanders about the creatures which live in the sea component. So this will help them to know how the aquatic animal can live in the sea. Thank you.
On another side, it promotes employment opportunity to the residents. This is due to the fact that many youth have nothing to do. So it will enable them to get salaries for their needs. Thank you.
Once again, we need to talk on the disadvantage of us.
Thank you. The disadvantages of a blue economy, it risks the people of life because we have lack of working facilities, like a snorkeling mask, weak understanding of swimming, guest support, filing of the group seminar. Second, it needs a lot of preparation, so will cost a lot of capital. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah, now is the time for Spanish. Naomba mjiandae, kaeni mkao wa kula, you are welcome.
Hola chicos, hola chicas, buenas tardes. Déjame llamarme mi profesor, Mr. Pablo, señor Pablo, bienvenido.
Hola, hola. Mi nombre es Pablo, es de la profesora de la España, y en la soy el colegio. Hoy no tengo mucho bastante tiempo para hablar contigo, pero esa será mi mejor para sí, mi señora, mi estudiante, hablar contigo muchas grandes cosas. Escucharte, todo es bien.
Hola otra vez. Mi nombre es Alan. Hoy estoy enfermo, me duele la cabeza. Entonces, no tengo muchas cosas para hablar, pero quiero decir que depende de la Spanish, pero Spanish no idioma, no muy difícil idioma, como el alemán, francés, para... Sí, bienvenido.
Me tengo de preguntar, o no solamente preguntar.
Sí.
Ese será muy grande problema aquí en Zanzibar. Es así, no mucha gente hablamos España.
Sí.
¿Por qué tú te gusta hablar y no como en el mundo? Es así muchos idiomas, ¿por qué España?
Oh, qué bueno. Me gusta hablar español porque primero, the part of my
Mi trabajo, sí. Segundo, me gusta. Sí.
¿Tú te gusta? Esa es uno de los sueños tú tenés, esas trabajo para usar España, ¿sí?
Sí.
¿Tú tengo novia ahora?
Ahora no tengo novia porque, sí, porque para mí tengo novio no importante, porque sí, estoy estudiante, primero, segundo, me depende de mi familia y mi familia depende para mí.
¿Por qué no tengo novia? Porque es no muy importante. Segundo,
Sí.
pero es bien, esa es un poquito cosa que a ti te gusta hablar contigo, estás de la profesora que es estudiante. Hoy no tengo mucho, bastante tiempo porque de la tiempo estás ir muy rápido. So, bienvenido para escucharme también.
Bienvenido. Gracias.
Grazie mille. Guys, clap for them. Hamjafahamu jamani. Kwa kuwa hamjafahamu hamwapigii makofi. Hebu clap one for them. Clap two. Clap three. Hawajatukana bana, msishtuke. Walikuwa wanafanya, Waarabu wanasema hiwar, au sio? Aya, naita fashion hapa, please, you are welcome please. Are you ready for the fashion? Yes. Hii fashion ya wapi? Marekani, I don't know, United States of America, I don't understand. Yes. The other one.
Hello guys, I am glad to see you. My name is Hussein. I come from Spanish and my job is fashion style designer. It is among the dress. The dress is Spanish. It is so simple and attractive. Thank you.
Hi everyone, my name is Riham Ramadan and before you to present this dressing code. It is represents the official work of doctor at the working site. They show how to be smart, aware and active member in giving out the treatment. It is also cover the whole world healthcare center, the whole world healthcare center, well affair and living case. Thank you so much.
Everybody say oh, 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 oh. Okay. Okay. My full name. Okay. Hello. My full name is Asha Harunali. I'm here to make you happy. I am fashion show style. This is my dressing. This is my dressing. It represents the famous song artist from Tanzania. Thank you for listening and enjoy your time.
Yeah, clap for her. We come from Tanzania. Yeah, hebu mpigeni makofi basi. Yale ni maswaga mastaili fulani kule United States of America. Mlizania nataka kujamba hivi, hapana. Yaani ile ni maswaga fulani hivi. Sasa hivi naita madancers. Madancers kidogo wanakuja kutupa vitu fulani amazing. Hebu clap for them, make some noise.
Here in front of you in order to present our profession or a talent. We want to dance. My name is Lubna.
My name is Mahmoud Ali Mgoyo. My name is Abdul Malik Jumani.
Thank you. Enjoy our dancing.
Flex, I the ball, the flex, I the shop, Patek, she see fly ball in the jet. My baby, my pet, she na pussycat. See back, see the yansh, free pass, maybe that. She go wine and well when she see the cash, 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 cash. She go wine and well when she see the cash.
Any money where I get, Flendo, money I dey count, census, hot girls, Mentos, I dey fuck well well, census. She go wonder when she see the cash. If I hush puppy, she go feel the touch. If I hide the money, she go see the cash. Bend down well when you see the cash. Cash, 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 cash. Bend down well when you see the cash.
She go wine and well when she see the cash.
Any money where I get, I dey flex it. So what the hell, my jet. Any money where I get, I dey flex it. So what the hell, my jet.
Yeah. Thank you. Clap for them, please. Yeah. That is ZOI. ZOI has a lot of talents, as you have seen by your own. Seeing is believing. Au ni madancers kutoka hapo Zanzibar Opportunity Institute. Now let me call upon the program ambayo inaitwa Animal Sound, sauti za wanyama. Sijui za kina wanyama gani, ila mtajionea wenyewe. Come on please. Yeah, clap for them please guys.
Everybody, hi. My name is Mwinyi Khamis Mwinyi from beginner class. I'm here in front of you by copying how dog bark. Dogs are animals. They are kept in human beings. They are mainly kept for security purpose. Dogs, or they are like to drink milk. They are like to eat raw meat. Thanks for listening.
Hello, my teacher and my classmates. I'm standing here to copy the sound of the rooster. This is the bird rooster in different habitat or place like in the forest. Inhabitant. Rooster, it has a good sound with the waking people in the morning. A rooster has a fun trusting for him. I have finished.
Everybody, peace be upon you. My name is Abdurrauf Omar Sef. I come from Kianga. I'm here to copy the sound of cow. Moo! This is a cow. It used for it gives us meat and milk as a food for human beings. The cow eats grass.
and other birds. The cow, it has four legs and two ears. The cow, it has long tail. I'm up. Thank you.
Peace be upon you. My name is Ramadan Nahoda. I'm standing here to copy the sound of cat. This is a cat. It has four legs. It has two eyes and two ears. This is a domestic animal. Cat has a lot of fur, and cat has short, short tail. Cat has long mustache. Cat, it used to catch mice on our house because mice eat our clothes. So if you have a cat, mice don't eat our clothes. I have done. Thank you.
Hey guys, tuna madansa wengine jamani. Are you ready? Haya, please get in, get in, get in, get in, please.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where
According to the time, and we are running out of time, guys. Tuna Madebe Lidai pale, fundi wa lugha ya Kiswahili. We got Rico Single. Apart from that, tunaye pia Baby J. They all need to perform right here. Sasa tuna call upon the last programs, and we're very sorry for the other programs that are to performed over here. The last program itakuwa ni physical challenge. This is the last according to the time. The time is not our friend. You are welcome. Clap for them, please. Clap for them.
Hello everybody, how are you? Well, my name is Abubakar Omar, and we are students from ZOI College. We are here to practice and show you how to do some exercise, just in order to make your health good. You may perform at your home, somewhere else, let's say a beach. So let us ask ourselves, what is exercise? Exercise is a engaging in physical activities to sustain or improve health and fitness.
I'm so hot.
And the type of exercise are workout.
I'm so fly. Yeah.
Okay, thanks.
I'm so hot. I'm so cool. I'm so fly. Yeah. Yeah. Lo mío es Hollywood. Lo mío es Beverly Hills. Lo mío Hollywood. Lo mío es Beverly Hills. Lo mío es Gucci, Prada, Ralph Lauren, Louis V. I want a fashion girl. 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 I want a fashion girl, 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 fashion girl.
DJ Jesse.
Come on.
Yo. Guys, clap for them, please. I'm the Mind Show, the Mind Show. You like the program. Of course, it was great and amazing. Guys, clap one for them. Clap one, clap two, clap three, clap zero. You guys let me down, man.
Ukafika muda wa wanafunzi dhidi ya msanii Madebe Lidai ambaye aliwapa ushauri wanafunzi hao pamoja na kujibu maswali mbalimbali waliomuuliza.
Yeah, clap for him.
Yeah. Makofi kwa director basi, unafanya kazi kubwa.
Makofi kwa director wake. Tupe basi kidogo director. Director anatuangusha. Yo.
Love you, Zoe.
Haya. Yeah.
Love you, teachers.
Yeah. Thank you, DJ.
Basi basi DJ.
Thank you.
Basi basi DJ. Jamani, assalamu alaikum. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuweza kuwepo hapa, lakini vile vile nadhani jambo kubwa sana. Niseme tu kwamba tulianza ZOI tulipitia vikwazo vingi na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya changamoto ambazo tunapitia, lakini tumejitahidi kupambana na kufikia tulipofikia. Ni jambo zuri na pia niendelee kuwapongeza kwa kuichagua ZOI. ZOI bomba sio bomba. ZOI bomba sio bomba. 1 2 3, sema we love ZOI. 1 2 3. 1 2 3. Asanteni sana. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nadhani leo sio siku ya speech, ni siku ya kuburudika, kuenjoy na kadhalika. Nadhani nyote mna furaha kuweza kuwepo hapa, lakini vile vile ZOI tumekuwa tukijitahidi kufanya mambo makubwa, naamini mambo hajawahi kufanywa na wenzetu wa nyuma waliopita. Last time tulikuwa na Mkojani bin Darwesh katika sehemu Kisonge pale Mnarani na watu walienjoy, lakini this time tumekuwa tukimwona tu kwenye ma TV Madebe Lidai, mzee wa misemo. Lakini kama hamjui au kuna kitu ambacho nimekigundua kwa Madebe leo, yale maneno yake yale, kumbe ni kawaida ya kuongea kwake, kwake ni kawaida, yaani inakuwa haakti wala haigizi, kitu ambacho nilikuwa sikujui mimi. Clap for Madebe Lidai. Clap for Madebe Lidai. Tupigieni makofi na Bi Mswahili Madebe Lidai. Makofi kwa Madebe. Sema Madebe, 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 Madebe.
Madebe wa Kiswahili.
Makofi, makofi kwa Madebe, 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 Madebe. Asante sana brother, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu. Mi clap niko najua ile kaka kaka ndo clap. Umeelewa? Alafu makofi mimi nikajua ta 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 ndo makofi. Haya. Bonjour.
Comment ça va?
Peace be upon you.
Upon you too.
Habari Janelo.
Abdenel habari.
Habari za muda huu?
Za muda huu nzuri.
Chei.
Che jambo.
Safi. Tukikutana sehemu moja tunakuwepo katika mudi moja kwa sababu tunafuata utamaduni wa eneo tuliokuta, isipokuwa dunia huwa inatutofautisha. Yaani sawasawa na mnavyokutana polini na Mswahili mwenzio, mkiwa watu wawili tofauti, mmoja akituzidi sisi wa Afrika tunakuwa chini. Ndio maana ukikamatwa Mwafrika polini unakuwa jangili, ila mzungu anakuwa mwindaji. Wazungu oye! Wazungu safi.
Safi sana.
Bwana, leo kutokana na muda na tunaenda mbio kutokana muda umsubiri mtu mvivu. Kitu pekee ambacho hutakiwi uende nacho katika maisha hakitokusubiri ni muda na umri. Umri wa kusubiri, muda wa kusubiri, kwa sababu kwenye maisha unatakiwa uwe na muda, uvae sana, utafute nafasi. Kwa hiyo unaweza ukawa na saa alafu ukawa hauna muda na hauna nafasi. Kila kitu kwenye maisha lazima ujenge ramani ya maisha yako. Kwa mfano kutoka kesho mpaka siku 366, 65 kama sikosei, lazima ushachora ramani ya mwaka huo unaishi vipi, ili ukikosea ujue utafanya nini. Watu wengi walitamani kuniuliza maswali, wengine ndio hivyo kwa sababu tulituma katika mitandao, lakini hawana option. Hapa Kiingereza kinahusika hapa, lakini wanakosa option ya kuja, wakawa wanauliza sasa huko huwaga sijibu. Sasa ukweli halisi kuhusu mimi ni mimi mwenyewe.
Na mimi ndiyo huyu. Umenielewa? Yaani ukweli halisi kuhusu mimi ni mimi mwenyewe, na mimi ndiyo huyu. Kwa hiyo nimeambiwa nitaulizwa maswali matano, ila mimi kabla ya kwenda katika maswali nauliza swali moja dogo tu moja, alafu tutaangalia wa kunijibu. Labda nianze na kahadithi kidogo. Daktari na mwanawe walikwenda baharini kuvua samaki, lakini mtoto daktari hakuwa baba wa huyu mtoto. Sasa najiuliza huyu mtoto alikuwa anamuitaje daktari? Naomba kujibu. Nirudie. Nirudie. Sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Daktari na mwanawe walikwenda baharini kuvua samaki, lakini daktari hakuwa baba wa huyu mtoto. Je, mtoto alikopo anamuhitaji daktari? Daktari na mwanawe walikwenda baharini kuvua samaki, lakini daktari hakuwa baba wa huyu mtoto. Je, mtoto alikuwa anamuhitaji huyu daktari? Ili twende katika maswali matano.
Matamu hapo. Ehe. Raise up your hand. Nikuletee microphone ujibu swali.
Swali gumu.
Jibu lipo hapa bwana Madebe. Jibu lipo hapa.
Wa kwanza ajibu akisimama itakuwa vizuri.
Jibu. Simama, jitambulishe.
My name is Faiza Seth John. Alikuwa anamwita baba.
Mwingine.
Hatujui kama amepata amekosea.
Mwingine jamani.
Mwingine?
Mwingine.
Yeah, nimeona mkono hapa.
My name is Mahmoud Ali Mgwa. Alikuwa anamwita mvuvi.
Haya jamani, niongeze wa mwisho. Niongeze wa mwisho.
Nafasi ya nyongeza hiyo.
Haya, nafasi ya mwisho jamani.
Wapi? Wapi? Nani jawabu? Kule nimeona mkono.
Hakuna jamani.
Lipo, lipo, lipo.
My name is Naima. Alikuwa anamwita doctor.
Haya, hapa sasa ndo tunatofautiana jamani, makofi kwangu.
Makofi kwa Madebe tafadhali.
Hapa sasa ndo tunatofautiana. Unajua mimi natamanigi nipatage muda mwingi nitoe elimu katika eneo langu la lugha. Mimi nimezungumza Kiswahili. Kiswahili kinahitaji kuelewa, ndio maana katika maisha yetu tuna vyeti. Kitu pekee kitakachokutambulisha kujua lugha ni lugha yenyewe. Sasa mimi nimeongea lugha, manake hamjui. Kwa hiyo waheshimiwa wanahitajika vyeti kweli. Kwanza kwenye maisha kuna slogan nilijaribu kutengeneza, inaitwa acha mazoea. Yaani acha mazoea, mmekalili. Nimesema daktari na mwanawe walikwenda baharini kuvua samaki, ila daktari hapo nadhani chuo kikuu haihusiki. Mimi nimesoma MEMKWA Lioness Mibulani, yaani unavyoniona mimi nimesoma MEMKWA Kobeti, lakini hapo unaona kabisa pahitaji degree, kwamba tukiacha kukalili, fikiri, elimika, kisha acha mazoea. Tuseme fikiri, elimika, kisha acha mazoea.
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 Kwa hiyo tulizoea kujua kwamba kila na hapa tunasoma, tukimaliza tunaenda kupambana, tunaua mfumo dume. Wakati sisi wenyewe wanawake vichwani vyetu tunahitaji wanaume watuongoze. Makofi kwangu. Wanawake mnipigie. Haya, nakaribisha maswali ili twende, muda umsubiri mtu mvivu. Kwa sababu ndoa kwanza ndio shule pekee ambayo vyeti unapewa kwanza, afu mitihani inafuata. Yaani yake linaanzia hapo. Yaani ndio shule unaanza kufaulu, hakuna mtu aliyefeli, alafu mitihani inafuata. Kwa hiyo mdogo wangu, kukua ni kuanzia shingoni kwenda juu, kuanzia shingoni kurudi chini ni maumbile. Kwa hiyo unaweza kuwa umeumbwa vizuri na umechakaa ila hujakua. Kwa hiyo utakuwa tu siku moja utaelewa kwa nini nimesema hivyo. Haya jamani, mwana dada yule kanyosha pale. Yule au kuna mwingine kwa mwisho jamani, tumalize. Haya, mpeni maiki.
Okay, mimi kulikuwa kidogo nina swali.
Haya, alafu tummalizie yule mwanadada.
Sasa tamalizia dada. Okay.
Haya.
Mimi swali langu lilikuwa kitu kimoja kwako Madebe Lidai, kwamba unajua kuna watu tuna ndoto na tunaamini ipo siku tupate nafasi ya kuweza kuigiza.
Ndio.
Kwa hiyo leo imetokea nafasi ya mimi kukuona ikiwa kama ni teacher kutoka ZOI, Na imani kuna watu wana ndoto za kuigiza. Je, unaweza kutupatia nafasi na sisi tukawa miongoni mwako? Ipo siku na sisi tukapata kuigiza na wewe, au tukashow kipaji kwa kuwa wewe utaweza kutuinua?
Inawezekana 100%, ila kila kitu kina mfumo, kwa sababu hapa ni shule. Ikionekana hizo sanaa ni biashara. Kwa hiyo mnaweza mkachakata, basi mkurugenzi akasema yeye Debe njoo tu hapa, nitaleta na ile timu yangu, tutafanya kitu kikubwa sana. Makofi kwangu jamani. Mungu kashaibariki Afrika.
Kama ilivyo kawaida, burudani ni sehemu ya ziara hii. Ili hapa jahazi la Rico Single.
Sasa naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Vampire Boys tupate burudani kidogo.
Nataka nimpe kitu hapa, nataka nimpe kitu hapa avunje. Au hivi? Nimwambie mkurugenzi avunje.
Okay. Anenda huku mwana kufae babachela sisi kwenda mishae ukivamia kidogo kidogo, ukivamia kidogo kidogo, pesa nyingi ninazo, wachumba ninao, kata kama minado minado, kata kama minado minado, makiki kilase sishiki kilade, chikacheza kibati ngoma ya Zanzibar shangwela makunduchi wakakoba jazira mkokotoni inatoka ilo ilo nazi bwana inatoka ilo ilo
Twende wote, njoni, njoni, njoni.
Choka ilo ilo nazi bwana inatoka ilo ilo nikirudi nimechoka
Wambate yuko mwapaje
twende tukulondoga ingawa sipendi maboga
bora nami nitoke nami nende nikacheze wacha nikenyonge goma langu likodede kujupaje kweli ya
Kweli ya Joka zenchi zenchi nikupeleke jozani ndugu kwenzi kwenzi nikupeleke msitu wa kwenzi shangwela makondochi wakakoba
Vuka jazira
mkokotoni inatoka ilo ilo lazi bwana inatoka ilo ilo nikirudi nimechoka ilo ilo jahazi bwana inatoka ilo ilo nikirudi nimechoka ilo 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 nikirudi nimechoka ilo ilo jahazi bwana inatoka ilo ilo nikirudi nimechoka
Twende, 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 twende.
Nikirudi nimechoka.
Nataka mpige makofi wote.
Nikirudi nimechoka.
Twende, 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 twende.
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 Nikirudi nimechoka.
Twende, twende, twende.
Nimechoka.
Ndio, asanteni sana.
Wanafunzi wa ZOI huwaambii kitu kuhusu Baby J na kidudu mtu wake.
Hold on.
Hold on, hold on.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Sijasikia. Mambo vipi?
Mambo poa.
Sasa mimi ni mtu wa mzuka, mimi ni mtu wa vibe, sawa? Kama mtu wa vibe napenda watu wote tuwe na vibe. Watoto wakubwa wote tusimame tuwe na vibe.
Yeah.
Si ndio? ZOI sio poa. ZOI pambe sio pambe? Sijasikia. ZOI pambe sio pambe? Huku sijasikia. ZOI pambe sio pambe?
Pambe.
Mimi sasa siulizi, nataka wote mseme ZOI pambe. Asante sana. Nawapenda sana, nikiwapenda nyinyi naipenda ZOI. Kama mimi naipenda ZOI na nyinyi napenda muipende ZOI, sawa? ZOI pambe sio pambe? Wadogo zangu, dada zangu, ndugu zangu, nyenyekeni tucheze mduara afu tuondoke. Tumekuja kuenjoy.
Hapo.
Pamoja.
Jamani, watu wanaozunguka kuna swimming pool huku tafadhali.
Kabla tujazunguka tunaimba kwanza, tuimbe tujitosheleze, alafu ndo tunaimba. Acha usutwe sutwe hujakoma wewe,
Swimming pool makini.
yako yanakushinda ni hodari, utasutwa mapema kidudu mtu, utasutwa mapema kidudu mtu. Kidudu, kidudu gani usiye una maneno machafu watupa kazia, imefika siku yako, maisha yako. Hey, haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Unafitini zako we, utasutwa mapema kidudu mtu. Lete duara hapa, lete duara kabla ya DJ, lete duara hapa. Twende sasa. We. Wewe. Cheza, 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 cheza. Twende. Aya, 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 kidudu mtu. Aya, aya. Twende. Unafitinisha wenzako we ujali utu, watakula mapema kidudu mtu, jiangalie. Watakula mapema kidudu mtu, wewe usiyetulia, watupa kazia. Wewe tulia, watupa kazia. Imefika siku yako ya kusimuliwa maisha yako. Wewe acha usutwe sutwe, hujakoma wewe. Wewe kusema ya watu hizo ni sifa mbaya, jali utu wewe kuliko kitu, utoishi na watu roho yako. Twende. Aya, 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 aya. Cheza. Unafitinisha wenzako wewe ujali utu, utakula mapema kidudu mtu, jiangalie. Utakula mapema kidudu. Cheza mwanafunzi wa ZOI wewe. ZOI pambe. Kumbe ni mbea, tukakupokea. Kumbe ni mbea, ukinichafua nadondosha meli kubwa. Aya, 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 aya. Kidudu gani? Kinguchire hicho. Watakula mapema kidudu mtu, jiangalie. Hapo sasa mwanafunzi wa ZOI jiachie babu we. We, paka chini. We. Hapo. Thamani yako wajui naijua mie, mapenzi yake matamu wacha. Hey! Vipeperepe huyu wangu wewe, makubwa niliona kwake. Hey! Kimbelembele cha nini kusema yasoausu hatusemi eh. Hasara yake fulani anakonda kwa penzi letu, mbona taya oni. Hey! Niacheni na mpenzi wangu we, ananipa na kata kiu yangu we, niacheni na mpenzi wangu we, Nimempenda mwenyewe, nimempenda mwenyewe, nimempenda mwenyewe, tunapeana malezi. We Ilham, Ilham, tunaogopa siku hizi ya biashara na maradhi. Wewe namuomba Mola wetu atuepushie, alilinde penzi letu we, na mazito mbele yetu yatuondokee, vinono vizidi kwetu. Hey! Namuomba Mola wetu wewe alilinde penzi letu we, na mazito mbele yetu yatu. Twimbe wote, twende twende twende, eh. Niacheni na mpenzi wangu we, ananipa nakata kiu yangu we. DJ, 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 DJ. Mambo vipi? ZOI raha si raha? Eh, sijasikia.
Huu ni ushauri wa msanii nguli wa sanaa za maigizo hapa nchini Tanzania, Madebe Lidai, kwa wanafunzi wa chuo cha Zanzibar Opportunity Institute ZOI wakati alipojumuika nao katika ziara ya masomo iliyofanyika siku ya mwisho mwaka 2022, kwa maana tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2022.
Kwa mimi nawaambia watu tujifunze lugha ili tupate kuwasiliana na mataifa tofauti tofauti. Na ZOI ndio sehemu sahihi kabisa ambayo itakufanya wewe ujue lugha kwa muda mfupi, kwa sababu nimejaribu kuuliza na wamenielewesha vizuri kwamba ndani ya miezi 9 wewe unakupa mtamu wa lugha yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuna muda unakaa mwaka mzima hakuna ulichokifanya. Kwa hiyo ukisoma lugha unakuwa good good. Kwa hiyo niwaambie pia na wale ambao bado hawajaamka waamke, kwa sababu maisha ni popote pale. Mwanaume ukizaliwa unakuwa ni suffering mpaka unakufa. Kwa hiyo ukijua lugha haikufanyi kwamba utoke katika tabia zako. Kwa hiyo utabaki katika tabia zako, ila jifunze lugha kupitia ZOI.
Madebe pamoja na wasanii wengine Rico Single na Baby J ni wasanii ambao wanatazamwa na vijana hawa kama watu wa kuigwa, yani role model katika maisha yao na kuzifikia ndoto zao. Ni sababu ipi inawafanya wasanii hawa kuungana katika ziara na wanafunzi wa ZOI? Kasim Suleiman ni mkurugenzi wa ZOI na hapa anafafanua kuhusiana na hilo.
La kwanza nadhani watu maarufu na watu ambao angalau wamepiga hatua katika maisha. Kwa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanapenda wafikie kama waliofikia watu maarufu. Kwa wanapokuwepo watu maarufu wanakuwa wana inspire wanafunzi ili na wao kuweza kufanya jitihada na juhudi kuweza kufikia kama walipofikia wale. Lakini vile vile nadhani ni kitu ambacho kinaweza pia kuwavutia tofauti tofauti kuweza kujifunza hizi lugha na kadhalika.
Ambia wananchi waje ZOI.
Kikubwa ni washauri wa Zanzibar wa Tanzania wenzangu kwamba ZOI ni mkombozi. Kwa hiyo nawashauri waje kwa wingi kujifunza lugha na mambo ya mahoteli na kadhalika, ili mwisho wa siku waweze kujimudu na kujikwamua kiuchumi. Sasa hivi tuko katika uchumi wa blue na nchi inafanya vizuri, kwa hiyo tujikwamue katika mambo tofauti tofauti. Asanteni.
Je, unataka kujifunza lugha mbalimbali za kigeni? Usijali. Jibu lako ni Zanzibar Opportunity Institute ZOI, kituo kinachofundisha lugha za kigeni, yani Kijerumani, Kirusi, Kifaransa, Kichina, Kiitaliano na Kiarabu. Vilevile wanatoa kozi za kompyuta na wana darasa maalum la watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika Kiswahili. Wanapatikana Amani mkabala na uwanja wa Amaan Stadium. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0776 330 028 au 0672 705 353. Pia unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la ZOI Zanzibar.